Naibu Rais Daktari William Ruto ameshtumu msako dhidi ya wahudumu wa bodaboda akisema unalemaza sekta ya bodaboda humu nchini. Ruto ambaye aliongoza kikosi cha muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi alisema ni unafiki kwa mashirika ya serikali kutekeleza msako dhidi ya wahudumu wa bodaboda huku wezi wa rasilimali za umma wakiwa hawajaadhibiwa. Msako huo wa kitaifa umesitishwa ili kutoa fursa kwa mageuzi katika sekta hiyo.
Baada ya ziara ya siku 10 huko Marekani na Uingereza, Naibu Rais Dr. William Ruto akiandamana na kikosi chake cha muungano wa Kenya Kwanza wamerejea mawindo yao ya kura humu nchini. Na huku waziri wa kilimo Peter Munya na gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi wakiwa wamejiunga na muungano wa Azimio la Umoja, naibu rais amepeleka kampeni zake katika eneo wanalotoka na kuandaa mikutano huko Tigania na Imenti.
Mnasema aje? Aende nyumbani, aende nyumbani.
Tumekuja hapa siku ya leo ili Wakenya wote wajue ya kwamba sisi wa Meru tumeamua na tumejipanga, na pale tunaelekea kwa kiti cha urais ni William Samoei Ruto. Ukweli ama kweli?
Sisi wa Meru tuko na akili na sisi tutaenda kwa William Ruto.
Ingawa serikali imesitisha msako wa kitaifa dhidi ya wahudumu wa bodaboda, Dr. Ruto ameshutumu msako huo.
Boda boda industry produces a billion shillings every day. You cannot in your rightful mind say the boda boda industry is a criminal industry. It is not, and we will not accept because it feeds many families in the Republic of Kenya.
Muungano wa Kenya Kwanza umetoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kukataa azma ya urais ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye ameidhinishwa kuwa mgombeaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja.
Hiyo vitisho yenu na hiyo pesa yenu ati mnataka kununua watu wetu, mtaambulia patupu, kwa sababu Wakenya wamechanuka na wanajua wanachotafuta.
When somebody is retiring and somebody has finished his job, how can he guarantee you a job in somebody else's government? Inawezekana kweli? Inawezekana?
Akiwa katika kaunti ya Tharaka Nithi, naibu rais alizindua hospitali mpya ya matibabu maalum ya kaunti huko Chuka.
Kukuomba kwamba ukikalia kiti mwezi wa 8, hii hospitali tumekuomba uifanye ikuwe level 5.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.